Jana,
Eh,
habari yako?
Mzuri sana.
Unajua ofisi za IPQ?
Hapana, hizo ofisi sijui mimi.
Mimi nimeambiwa nikikuja huku, huku ndio nitaonyeshwa ofisi za IPQ.
Ehe. Oh, sijui sasa.
Sasa kwa sababu mimi ni mgeni, si uniulizie wenzako wako huku na naona wao ni Wameru, lazima wanajua. Si uniulizie yule amesimama pale.
Oh, sawa, acha nimuite. Kijana.
Oya.
Hebu kuja. Vipi?
Fiti. Niaje ngoteka wa.
Papa, unajua ofisi za IPQ?
IPQ?
Eh.
Ah, siko hapa na mbele hivi, twende nikawaonyeshe.
Eh. Sasa najua mnaweza shindwa ni nani huyu anaulizia ofisi za IPQ.
Mhm. Eh.
Mimi naitwa San Michael Kaikai.
Mm.
Nimetoka upande wa kaskazini mwa kusini magharibi mashariki mwa Norway.
Mhm.
Na tumetumwa hapa tukiwa wazungu wawili na Mwafrika mmoja.
Mm.
Haya.
Wazungu hawa wawili,
Mm.
Ehe.
mmoja ako na ana jicho moja na huyo mwingine pia ni kilema.
Mm. Mm.
Okay.
Sasa tumekuja hapa kusaidia wale watu wasiojiweza.
Mm.
Tumetumwa kwa hizo ofisi za IPQ ndio tusaidie wale watu wasiojiweza.
Aha. Eh.
Vile vile tunasaidia watu ambao ni wanafunzi ili kuweza kuboost masomo yao.
Mm. Mm. Mm.
Tunawapea vitu kama laptop. Kuna mwanafunzi hapa kweli?
Yupo.
Kumbe wewe ni mwanafunzi.
Bana mimi mwanafunzi.
Leo naona umebahatika, tutakupea laptop ambayo ni HP, itakusaidia kwa masomo yako.
Aha. Eh. Mm. Tashukuru sana.
Vile vile mimi ni nabii.
Mm. Mm.
Na kati yenu hapa naona kuna kila mtu ako na shinda ambayo inamsumbua.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli.
Naona kuna mtu ambaye nyumbani kwao kuna shinda ya kifedha.
Mm. Mm.
Nikisema fedha namaanisha pesa, ambapo kila wakati wakipata pesa kunakuwa na matumishi mabaya mabaya ya kifedha hivi nyumbani.
Mm. Mm.
So kila wakati wanalia shinda ya pesa. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Kuna mwingine naye roho inanionyesha kwamba huyo jamaa amesumbuliwa na kesi. Kesi na ambayo ni kesi ya shamba. Ni kweli ama si kweli?
Ni ukweli, ni ukweli. Mimi ndio huyu.
Na ndio niwadhihirishie.
Mm.
Nataka sasa mimi niwaondokee kidogo, muache muelezee, kila mmoja aelezee mwenzake shinda zake.
Mhm.
Na mimi nikikuja nitawaambia vile mmesema.
Sawa. Unajua mimi kaka, mimi huko nyumbani mimi nimetoka, kakangu mkubwa aliachwa hiyo shamba yetu, ndiye aliachwa, so ndio alikuwa na werevu akapewa kila kitu na mzae akaambiwa tunza ndugu yako wadogo.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Saa ye kiufala zake huko akakata shamba akauza, kuuza saa ikakuwa yangu ndiye ameuza.
Mm. Mm.
So juu mwenye aliuzia shamba ni mbosi fulani ana saa ndio saa hii tunakuja kusikia mtu aseme eti shamba ni yake eti nini. Saa tukienda kwa koti, ai, mambo inakuwa ni mbaya, naambiwa ni kesho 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 kesho, inaahirishwa. So bana, hiyo kitu hata saa hii hatujaipata.
Okay, sasa unaona mimi hapa, mimi mwanafunzi, lakini kule nyumbani kuna tatizo kweli la kifedha. Sasa mimi inakuwa hata ile kulipiwa fee ipatikani. Inakuwa sasa hata hii shopping kidogo unaona nimebeba hapa. Nimepigia tu uncle mwingine wangu na amenitumia pesa kidogo nikafanya haka ka shopping. So inakuwa pesa hata ya credit ipatikani kakangu.
Pole pole kaka.
Mmemaliza kunisengenya?
Tumemaliza.
Siku Kenya.
Sasa sasa hapa naona huyo mwenye ako na shinda ya shamba, kuna shamba waliachiwa na baba yao.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndugu yake mkubwa akaenda kichini chini akauza ile shamba.
Mm. Eh.
Na baada ya kuuza ile shamba hakuambia kama ameuza shamba.
Mm.
Akatumia pesa yake vibaya na pesa ikaisha, akarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Huyo ndugu yake ako nyumbani. Kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Kuna huyo mwingine mwanafunzi na yeye naona kwao kuna shinda ya kifedha.
Mm.
Saa hii ametoka kufanya shopping. Hiyo pesa ametoka kufanya nayo shopping si wazazi wake wamemtumia. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Sasa nataka kuambia ukweli mimi leo kama mtumishi.
Mhm.
Wewe ambao kwenu mnalia shinda ya kifedha.
Mm.
Kuna mama fulani alikuja kwenu siku moja asubuhi.
Mm.
Akakuja akakopa mama yako shilingi 200.
Mm.
Ile shilingi 200 alienda akaifanyia mambo zake, ndio ikakuja kuleta shinda katika familia yenu.
Mm. Oh.
Huyu mwingine na yeye mwenye shamba yao iliuzwa.
Mhm.
Roho inanionyesha hiyo kesi ni kesi kubwa sana na hamtaishinda hivi hivi. Hapo kutakuwa na shinda kubwa. Lakini leo kwa sababu mmepatana na mimi nabii, ningetaka kuwasaidia, mnataka usaidizi wangu.
Tutashukuru sana, tusaidia haki.
Tutashukuru tukisaidika.
Sasa
Eh.
nataka muende pale kwa ile kona.
Mm.
Kila mtu aende kwa wakati wake.
Mm.
Roho wa Mungu ananiambia mkiomba mtasikia sauti za wale watu wanaosumbua familia zenu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, wewe ambao mnalia shinda ya shamba, ukienda hapo ukiomba utasikia sauti ya yule tajiri ambaye anasema shamba ni yake, na Roho wa Mungu hata hapo ndio atakwambia kama mtashinda kesi. Unakubaliana na mimi?
Nitakubali, nitakubali.
Na wewe ukienda uombe, hapo pia utasikia sauti ya yule mama ambaye alikuja akaomba mama yako pesa, akaenda akaroga ile pesa ndio usiweze kusoma, na akasema pia utaweza kuoa msichana wake ambaye aliacha shule.
Mhm. Mm.
Unakubaliana na mimi?
Nakubaliana.
Sasa ukienda mbele za Mungu kuna vitu ambavyo hufai kubeba.
Mm. Mm.
Kwa mfano, pesa.
Mm.
Pesa imetengenezwa na mikono ya mwanadamu.
Mm.
Vitu kama mifuko, mabagi, hivi hivi hufai kubeba. Kitu kama wallet hufai kwenda nayo mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Simu pia inaweza pigwa ukiwa hapo ukiwa unaongea na Mungu na iweze kukudisrupt usiweze kusikia sauti ya Mungu.
Mm.
Kwa hivyo ukienda hapo kuomba, utaachia mwenzako kile ambacho uko nacho ili Mungu aweze kunena na yeye.
Kweli. Mm. Mm. Mm.
Hivi basi, nani anataka kuanza akiwa wa kwanza?
Acha nianze nikiwa ya kwanza.
Hebu patia mwenzako vitu zako zote.
Shika hii simu yangu, shika hii Bluetooth, shika hii wallet.
Mm.
Kuna kitu ingine, hakuna ingine nimebaki nayo.
Alafu kabla ukuje, mimi nitakuwa nimeelezea huyu mtu kama mtashinda hiyo kesi ama hamtashinda.
Sawa, acha niende.
Sasa huyo jamaa ameenda kuomba.
Mhm. Mm.
Brother yake mkubwa ni yeye aliuzanga hiyo shamba.
Mm.
Na yule mtu ameuziwa shamba anaenda kila wakati anaenda kugongana huko kwa koti, so inakuwa kuna shinda kubwa sana katika ile familia kufaulu kwa ile kesi.
Mm. Mm.
Hivyo basi hao watu watasimama na Mungu na Mungu atawasaidia.
Mm. Mm. Mm.
Acha akikuja akuelezea usikie kama vyenye nimekuambia ndivyo atakuwa ameambiwa na Mungu.
Mm.
Kaka, ni ukweli.
Mm.
Hiyo mambo ni ukweli.
Mhm.
Nimeenda huko nikaambiwa tukijaribu maombi tutashinda.
Mm. Mm.
Na hiyo ndio naenda kujaribu saa hii. Saa hii ndio naenda kujaribu saa hii kaka. Tutashinda. Hiyo kesi nimeona.
Na ni ukweli, ni nabii wa Mungu.
Eh?
Kasema hivyo hivyo.
Umeona kile kimefanyikia mwenzako?
Ni ukweli. Enda bro, enda, enda
Nimeona.
Sasa na wewe
kaka, enda.
Aha.
enda ndio udhibitisha kwamba nani anaroga familia yenu.
Oh.
Enda, enda, harakisha, harakisha.
Sawa, shikeni vitu zangu.
Sawa.
Haya. Guy, wako wapi hao watu? Wameenda wapi? Wameenda wapi? Guy, ile simu yangu. Hata zile vitu zangu, guy, hata ile shopping na bila leo hata sikuwa na kitu ingine ya kupika. Sasa nitafanya aje? Nitapigia hata nani simu? Simu yenyewe hata imeenda. Sasa ofisi yenyewe hata sikuwa nimejua iko wapi. Sasa nitawapata wapi? Guy.